Ushawahi ingia kwa nyumba sana sana huku Gulf, eh? Ushawahi ingia kwa mtu, room ya mtu, alafu ukapata amefunika choo? Ushawahi? Ukapata amefunika choo? Kama ushawahi, ni nini inakujanga kwa akili yako, especially kwa watu wenye tuko Gulf? Unaonanga ameharibu choo, ni kichafu, si ndio? Mpaka unaogopa kufunua. Lakini ukifungua, unapata choo ni kisafi, hakina shida yoyote. Unajiuliza ni kwa nini alikuwa amefunika kile kibakuli cha choo. Sasa hii ni swali nimekuwa nikiulizwa na mateam strong wengi, yani wanaona ni kama hii kitu inawachanganya. Mbona siku hizi, mbona naona hii tabia, mbona wengine hawafanyi, wengine wanafanya, inamaanisha nini? Nataka kukueleza kitu yenye inamaanisha. Ndugu yangu, tukianza, mi naitwa Zamzam Rehema na unaweza ukanipata kwa YouTube, naitwa Zamzam Rehema, Facebook Zamzam Rehema na Mamake Zam kwa Facebook. Hizo ni majina zote zangu za social media. Make sure una nifollow na pia usisahau kwenda kusubscribe my YouTube channel kama utapata hii video TikTok. Kwa choo, laiti ungejua choo, Mungu angekuonyesha vitu zenye zinakaanga kwa choo, haungewahi enda kwa choo. Poleni, nitakula nyama. Haungewahi enda kwa choo. Na ndio unaona mababu wa mababu wa kitambo sana hawakuwa wanajenga choo, walikuwa wanaenda msituni, wanachimba shimo, wanafanya haja zao, wakimaliza wanarudi kwao salama wasalimini. Hawa mababu wa kitambo sana, wakati Biblia iko imefika na Korani iko imefika, dini haiko imefika yani kwa watu, lakini dini zilikuweko sawa, lakini watu hawakuwa wamefikishiwa maandiko, hawakuwa wamejua. So watu walikuwa wanajua mambo aje na walikuwa wanafanya nini. Watu walikuwa wanaishi kimizimu, yani walikuwa wanafuata sheria za mizimu. Yani kuna majini, majini wako kama mimi na wewe, sawa. Kuna mimi mwenye napenda herbs, kuna mimi mwenye napenda fashion, kuna mimi mwenye napenda udaku, kuna mimi mwenye napenda fitina, kuna mimi ni muuaji, kuna mimi, yani wako kama tu binadamu, venye unapata binadamu wengine wako hivi na wengine wako hivi, sawa. Sasa kuna wale majini walikuwa wanaambia binadamu, chukua hii na hii, fanya hivi, yani wanafunza watu vitu, sawa, za kweli na za uongo. Hapo ndio watu walianza kujua vitu, na vitu zote zenye wewe unajuanga nyingi nyingi zenye unasemanga mababu zetu walikuwa wanafanya, babu hizo miti walijulia miti wapi? Wengi walijua dhuru hizo majini, lakini hatujapatiwa ruhusa ya kusaidiwa ama kufanyiwa kitu yoyote na jini. Hapa ndio nataka pia muamini, lakini kuna majini wenye walifunza watu na hiyo kitu hivyo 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 mpaka waleo hizo vitu tunajua. Na dini ikakuja ya Kikristo na ya Kiislamu, na ninasema hizi dini zilikuwa tangu zamani. Dini ya Uislamu ilianza na Adamu venye aliumbwa, kwa hivyo ilikuwa, lakini kuna watu hata saa hizi hawajawahi fikiwa na dini. Kuna watu hata saa hizi hawajawahi fikiwa na Biblia. Ndio unaonanga kukiwa na watu wanajitolea kwenda kufunza watu dini, ndio tusiulizwe na Mungu ni kwa nini hamkuwafunza. Sawa, tunaelewana. Sasa vitu nyingi majini walifunza watu, ukifanya hivi na hivi hii haitakupata, ukifanya hivi na hivi, vitu kama hizo, unanielewa. Na hapo ndio tulitungiwa masheria za ukoo. Unaonanga Wajaluo wana mila fulani na wasipofanya wanakufa ama wanagonjeka. Wakamba wana mila fulani, Wakikuyu wana mila zao, hivyo. Hizo mila zilitungwa na majini kwa sababu ya watu. Majini walikuwa wanasaidia watu na wakajua sasa nyinyi tutawekea hizi sheria. Na ndio unapata mtu ni Mkristo lakini anafata mila. Unapata mtu ni Muislamu lakini anafata mila. Ili wapo ama nitasema nini, wakati mwingine nachanganyikiwa kuongea, haifai mimi kama Muislamu kufata mila na haifai wewe Mkristo kufata mila za kijadi. Mila zenye unafaa kufata ni za Biblia kama wewe ni Mkristo, na kama mimi Muislamu, mila zenye nafaa kufata ni za Korani, kwa sababu pale tumeandikiwa ni nini cha kufanya na ni nini tusifanye. Tumeelewana kufikia hapo? Sasa ndani ya choo sisi tumeshaambiwa, sisi kama Waislamu tumeshaambiwa, tunaambiwa iko kwa Korani, kwa choo, ukiingia kwa choo kuna dua. Kuna dua yenye unafanya ukiingia kwa choo. Kuna dua ya kuingia kwa choo na kuna mkono, kuna mguu ambao unafaa kutangulisha kuingia kwa choo. Na hiyo dua ya choo ni fupi sana, nitakwambia na Kiswahili venye inamaanisha. Inamaanishanga before uingie kwa choo useme, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na majini wabaya. Kwa sababu kwa choo kuna majini wanakaanga kwa choo, hawakaangi mahali pengine. Na majini wako aina nyingi, kuna wenye wanakaanga kwa rooftop, na hapo ndio makao yao, na kwa kila nyumba wako, kila nyumba wako. Na kuna wenye wanakaanga kwa rooms zenye hazikaangi watu, na kuna wenye wanakaanga sasa kwa choo. Na hao wa choo huwaga wanatu affect sana, mashida nyingi, wanatufanyia vitu nyingi sana. Na kuna wenye wanakaanga kila mahali huku kwa madro, jikoni, nini nini, wanakaanga huko, wako kila mahali. Kuna wenye wanakaa kwa misitu, wengine kwa mipango, yani wako kila yeye na makao yake. Sawa? Sasa wakati haujafanya dua ya kuingia kwa choo, uwanga yule jini anaweza akakushika, uwanga anaweza akakufanyia chochote anataka, kwa sababu haujaweka pasia. Lakini wakati umefanya maombi before uingie kwa choo, yani umesoma dua ya Mwenyezi Mungu akuprotect na majini wa chooni, sasa yule jini haezi akakuona. Hata ukifanya haja zako haezi akakuona, haoni chochote. Sasa umeweka pasia, unaona? So kwa choo kuna bad energy zinakaanga kwa choo. Sasa kuna wale watu wanajua. Sasa mtu unapata nyumba yake juu ni ndogo na choo kama bedi sita, sasa ndio unapata wakati mwingi lazima afunge mlango wa choo, na ni lazima anafunika kile choo. Ingawa choo nyingi za Kenya hazina hizo kifuniko. Unapata choo ni ile ya chini, kwa hivyo there's no way anaweza akafunika. Sasa hiyo ndio nimewaelezea kwa mapana na marefu. Kwa choo kuna majini wanakaanga kwa choo na wanakuanga hapo. Na hakuna venye unaweza ukafanya au hapo ndio makao yao. Kitu yenye wewe unaweza ukafanya ni kujiprotect. Ukienda kwa choo wasikuaffect. Na ndio unaonanga mtu akianguka kwa choo ni 50-50 kupona. Na ndio unaonanga watu wanajaribu wapendi waanguke kwa choo. Na ukiona mtu ashaianguka kwa choo, hapo ndio mashida zake za dunia zinaanzanga. Kwa hivyo ndugu zangu, Team Strong, ukiona mtu amefunga choo, anafunga kwa sababu hataki kitu yoyote kuhusiana na choo. Yaani anajaribu tu ile kutoa bad energy, lakini already kitu mzuri, hata wewe mwenye uko na chumba chako, make sure every time unafunga mlango wako wa choo, kama choo chako kiko kwa nyumba ndani ama uko kwa bed sitter, sawa? Make sure choo chako unafanya nini? Unakifunga every time, na make sure unafanya protection za kuingia chooni. Laiti ungejua kwa choo ni nini zinakuanga kwa choo, na kuambia haungewahi kuingia kwa choo, ungetafuta msitu wako, ama sijui ungekuwa unaenda wapi kwa choo. So hivyo ndivyo kuko, na huo ndio ukweli ambao utaupinga ukitaka, na ukitaka utauelewa na uunderstand. Masomo, tulikuja kufundishwa masomo ya dunia, lakini tukakosa kusomeshwa masomo ya kispiritual. Tukakosa, na hizi vitu zote mzungu anajua, si ati hajui, anajua, lakini wakatufunika macho tusomee tu mavitu zenye hata hazikusaidii. Unasoma na unaenda na unakosa kazi. Lakini laiti ukisoma vitu za spiritual zinaweza zikakusaidia sana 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 ukakuwa na uelewa. Na guys, angalia mtu mwenye amesoma, anajua mambo ya spiritual, hata IQ yake na brain yake inakuanga ina focus, kwa sababu anajua vitu vingi. Kwa hivyo ukikuwa na nafasi ya kusoma vitu za kispiritual, za kiroho, soma, kwa sababu matatizo mengi tuko nayo sio ya physical, ni ya spiritual. Na ukijua namna ya kudili na spiritual, maisha yatakuwa mepesi na utajua. Ujue kuwa kuna viumbe ambazo zinakuona na zinaweza zikakudhuru kama hautafanya protection ya maombi. Kwa hivyo kufikia hapo tumemaliza na tuendelee kufunzana. Kama kuna kitu umelearn, unaweza ukaniandikia hapo kwa comment section ukaniambia Zamzam, ni kweli ama sio kweli. Lakini huo ndio ukweli ambao mimi ninauelewa, na mimi huwaga natafuta elimu ya kispiritual sana, kwa sababu inasaidia sana. Make sure mtu mmoja kwenyu anajua mambo za spiritual. Make sure wewe na bwana yako kuna mtu anajua mambo za spiritual, ndio muweze kuendeza familia yenu. Na mambo za kispiritual ni kumjua Mungu na kujua namna ya kuweza kujiprotect na vitu viumbe ambazo hazionekani. Ujue namna ya kuweza kujiprotect na hasad na wachawi na hali kadhalika. Mbarikiwe.